Ni wakati wa mhubiri na ningependa tumkaribishe mhubiri atakayetunenea. Najua wengi tunamjua, atajitambulisha jina lake, si mgeni kwetu, bali amepotea sana. Na wangapi kati yetu tunamkaribisha? Tumekaribishwa. Asante.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Nadhani siyuko mgeni sana, ingawaje tena nimekuwa mgeni, lakini sijakawia sana. Nimemaliza miezi ngapi? Just one month. Lakini kwa wengi wanaona kana kwamba hata it's a year. Lakini nimerudi kwa nguvu za Mungu, ameniwezesha. Kwa hivyo namshukuru, maana amekuwa pamoja nami, amenilinda na ndiposa niko hapa. Amen.
Amen.
Pia nanyi nafurahia Mungu kwa maana amewapata mkiwa salama, ingawaje nimeona kukuwa na change kidogo. Niliacha watu wakuwa wengi, sijajua watu walipotelea wapi, lakini ninadhani bado pia mtazidi kuwatafuta mahali walipopotelea. Lakini nashukuru maana nyinyi mpo, kwa maana mahali ambapo wawili ama watatu walipo, Yesu pia yeye kwamba Mungu wako. Kwa wakati huu ama niseme kwa majina naitwa Grace Waithera. Kwa sasa naishi kwa mama pale. Ingawaje sijajua muda ambao nitaishi, lakini nashukuru kwa maana amenikaribisha vyema, na hivyo basi tukaona ni vizuri pia tuweze kukuja katika nyumba yake. Amen.
Amen.
Ningeomba tuache kuwa ama kwanza tusimame. Simameni. Sijui kama ni uchovu ama ni baridi imekuwa mingi ama ni joto ama ni nini. Mama Sami. Ni Mama Sami si ndio?
Mose.
Mose, Mama Mose. Ni nini baya? Kwa nini mko chini hivi?
Kwa nini? Ai, mimi niko juu kabisa.
Uko juu kabisa.
Ai, juu kabisa kabisa.
Okay, Mose umemwacha wapi?
Musa sijui jana walifanya kazi sana, ni kama wamelemewa hata kuamka. Lakini wao watakuja.
Okay, hakukutuma na salamu.
Ati nituma hata hakuamka.
Sawa basi, naomba tu stretch kidogo. Tu stretch, na mwenye yako na sweta ama jacket, kama kuna baridi uongeze ingine, kama ni joto utoetoe. Venye mtu tu anajihisi, ji stretch. Kabisa. Alafu tena tu breathe in. Breathing sasa tuko breathing. In. Kuna watu wa breathing. Achilia kidogo. Tuachilie. Ni hivyo basi, tukae chini. Okay, somo ambalo tumesomewa ni First Corinthians. Msomaji arudie tena First Corinthians 10 verses 31.
Wakorintho wa kwanza mlango ni wa 10 mstari wa 31 anasema, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Amen. Yote tuyafanye kwa utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Kwa utukufu wa Mungu. Ambalo ningetaka tuongelelee hapo ama tuchukue kidogo tu ndiyo, basi mlapo au mnywapo, you eat or you drink. Kwa hivyo tunaweza kuwa tunakula na tunakunywa, lakini kwa hayo yote hatufanyi kwa utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Kwa hivyo lesson yangu leo it's all about health, jinsi ya afya. Mshaifunzwa afya? Mwalimu, umewafunza afya? Sawa. Maana pia kwa ajili ya ujumbe wa malaika watatu ama kwa ujumbe ambao tuko nao sasa, lazima afya iwe Iwe applied.
Kitambo kidogo.
Lazima tuweze kushika afya. Amen.
Amen.
Maana bila kuwa na mili yetu iko miema na mizima, ni ya kwamba hata neno la Mungu haliwezi kaa ndani yetu. Ya kwamba hata injili hatuwezi enda kufanya nini? Kueneza. Kwa hivyo lazima tufanye nini? Tuwe na afya, mili yetu iwe na nguvu. Kwa hivyo kwa kila tukulacho ama ambacho tunakunywa, chochote tukifanya kwa nini? Kwa utukufu wa Mungu.
Utukufu wa Mungu.
Amen.
Amen.
Kwa utukufu wa Mungu. Sasa afya, health. Kwa hiyo ninataka tuangalie kuhusu mahali ambapo sickness ama magonjwa yanatoka. Where does sickness come from? Where does sickness what come from? Ni wapi? Ni milango gani ambayo migonjwa inafanya nini? Inapitia. Na sasa hapo si ati naomba tusemezane hata kama si Bible study ama nini, lakini naomba mnieleze, unaona ni wapi milango gani ambayo tunaallow magonjwa ingie ndani yetu? Eh? Ama
Sijaelewa swali vizuri.
nauliza hivi, kwa maana tumeambiwa ya kwamba tunapokula na tunapokunywa tufanye kwa nini? Kwa utukufu wa Mungu.
Utukufu wa Mungu.
Hivyo basi kama tunafanya mambo hayo kwa utukufu wa Mungu, ni ya kwamba hata magonjwa haiwezi ingia ndani ya nani?
Yetu.
Ndani yetu. Hivyo ni kumaanisha ya kwamba katika kukula kwetu kuna venye tunakula kusipo kumfurahisha nani? Mungu. Je, kwa nini tunapata magonjwa? Ama ni milango gani tunafungua ili magonjwa ingie kwetu? Swali ni where does sickness come from? Maana si tunagonjeka. Hivyo basi ni kumaanisha kuna milango tunafanya nini? Tunafungua ili hii magonjwa ifanye nini? Itupate. Ama pengine tunakula kinyume na mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Nĩwanyita rĩu? Nĩkũ kĩ ndwari ciĩkaga atĩa? Cingĩragĩra.
Kũrĩa kĩrĩa gĩtarĩ kĩega.
Aha, tunakula chenye si kizuri kama nini?
Alcohol. Vitu zenye addictive.
Okay, icio nicio wako hetuguo. Koguo Mama Joshua anauliza hivi, unaelewa swali? Mĩrango ĩrĩa tũhingũraga nĩgetha ndwari ciĩke atĩa citũkore, ama ni aje tunavyokula inatusababisha kuwa nini? Wagonjwa. Okay, ni sawa. Acha tuendelee basi. Kwa hivyo tutaangalia categories fulani ambazo tunaallow ama tunapa nguvu magonjwa yaweze kuingia ndani yetu. Ya kwanza ni mũrĩrĩre mũru, wrong habit of eating.
Eating.
Okay, wrong habit of eating. Rĩu rĩ, what are these wrong habit of eating? Okay, example of long habit ni nyingi, si ndivyo? Wrong habit ni mingi, lakini tuingie kwa side ya chakula. Ni chakula gani ambacho tunakula jinsi ambayo haistahili ama chenye hatustahili kukula? Si kuna nyama, kuna maziwa na hizo vitu zote. Ingawaje sisi ukiambiwa uache kitu mam, lazima uwe na kitu kingine ambacho kitakupea chenye ulikuwa una receive from something, okay? Substitute. Hivyo basi vitu ambazo kwa sasa tunafaa kuwa ama nimeona ya kwamba tunakula jinsi haistahili, ndiposa inatupa madhara ama magonjwa inaingia kwetu. Ya kwanza ni sugar, sukari, processed one. Kwa hivyo sukari tumeichukulia kwa njia, yani bila sukari hauwezi kunywa nini? Hauwezi kunywa uji. Bila sukari hauwezi kunywa herbal teas hizo zote. Kwa hivyo sukari tumeipa in a wrong what? Tumeipa nini? Si tuongee.
Kipaumbele.
Kipaumbele ama tumeichukua ina large, hiyo ndo tunaweka sana. Kwa hivyo hali ya sugar ambayo hii ni ya processed one ndio inatuletea madhara mingi, ingawaje it is said ama inasemekana ya kwamba it is a silent killer, inakuwa tu polepole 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 bila kujua. Unapata shosho mwingine hapo na ni mkongwe tu, chai lazima aeke sugar kabisa, ati hawezi kunywa, lakini ukimwangalia, hata kuangalia pale hawezi kunotify wewe ni nani. Kama wewe ni mama Mose hawezi kujua. Hata unakuta wengine si ati ni wakongwe vile tuseme ati ni miaka yake inamzidia, hata kuona pale mbele haoni. Kwa hivyo the problem of sugar ama shida ya sukari ni ya kwamba inatufanya macho yetu isiwe nini, isiwe strong kuona. Amen.
Amen.
Kwa hivyo hali ya sukari, sisi Wakristiano ama Reformation tunafaa kuchukua shuga gani?
Jaggery.
Eh? Jaga, si ndio?
Jaggery.
Jagari, eh? Ambayo ni sukari guru, mama. Sukari guru ya kimawe, si ndio hiyo? Alafu kuna ingine inaitwa stevia sugar iko. Na si ati ni expensive. Kwanza hiyo kama hiyo sukari nguru ukikatakata tu hivi itaenda for long. Maana si kila dakika unakunywa nini?
Sukari.
Unakunywa sukari. Kwa hivyo tujaribu sana, ukiangalia per week sugar yako kadogo unatumia quarter ni 60 bob ama ni ngapi? Na akamalizi wiki. Mama. Kila siku napatana na wewe, tunaendea kashukari ka 60 bob. Wiki hata haiwezi isha. Ha? Ile ingine ni 200, lakini ile 200 ukifanya nini mahesabu yako mzuri inaweza hata kupeleka 1 week, 2 weeks, ndio? Kwa hivyo hii sugar hii tu minimize, hata si ku minimize, ni kuachana nayo, maana iko na madhara. Tunaelewana? Najua ni ngumu, lakini lazima tufuate venye afya inatuambia. Maana bila afya hata neno la Mungu haliwezi ingia ndani yetu. Amen.
Amen.
Haya, shida ingine ya sukari inatuletea ni nini? Nani anajua? Aha.
Memory lapse.
Yeah, memory inafanya nini?
Potea.
Waelezee vizuri.
Acha tuseme tu ni memory inakuwa weak na inaanza kusahau sahau.
Aha. Unasahau, unakuwa forgetful. Ya kwamba hii sukari ukiitumia for a long period of time, ya kwamba memory yako inaenda chini. Ulikuwa na simu ama aha, acha nitumie wamama ndo wanakuwa na hii shida. Anakatakata sukuma wiki. Alafu maybe mtoto akamuita. Ako na nini knife kwa mkono, anaenda tu. Alafu kurudi anakumbuka nilikuwa nakata spinach. Sina kisu. Unaanza kuuliza mtoto iko wapi kisu yangu? Kisu nimeweka hapa iko wapi? Na uko nayo kwa mkono. Lakini shida hii inakuja kwa sababu ya chenye tunafanya nini? Tunakula. Kwa hivyo shuga ama shukari. Waliniambia niwe naweka na kikuu kidogo ili wanashika. Kwa hivyo shukari ile nũrarehe kĩ? Kũriganĩrwo kũingĩ. Mego mama Mose. Usione kama ni ngumu kuacha shuga, lakini ukiambia Mungu niwezeshe ni ya kwamba atafanya nini? Atakuwezesha. Na hatukuambii uache bila substitute. Kuna chenye unaenda kutumia. Amen.
Amen.
Kwa hivyo hiyo ni wrong habit of eating. Twende kwa step ya pili ambayo inatuletea magonjwa. Ni snatching. Kukula kula, too frequent of eating. Si ndio hiyo? Kwa hivyo hii hali ya kukula kula, ukifika pale Mama Mose umepata mama amepika chapo na ulikuwa kwako umekula kwa ugali kazuri. Hata 1 hour haijaisha, niekee hiyo si ya changi, niekee. Unaekewa elder dad. Ukipata mzee fulani alikuwa amepika kanini sijui na ulikuwa umekula kadheri kako vizuri, unasema niekewe tu. Kwa hivyo hali ya kukula kula inatuletea nini? Hali ya magonjwa, maana tumbo yako haipei chance ya kurelax ama chance ya kudigest chakula chenye ulikula. In fact, unajua chakula chenye umekula between Kama masaa ambayo haifai ukaweka kingine, hiyo ingine imekuwa waste. It's like a poison. Amen. Tunaelewa?
Mm.
Kwa hivyo hali ya kukula kula tufanye nini? Tuache. Ni duration gani tunafaa kuchukua after kukula one meal?
5 to 6 hours.
5 to 6 hours. Hivyo basi inatuletea kwamba tunafaa kukula mara mbili kwa siku. 5 to 6 hours. Na between hapo tunafaa kukula kitu kingine na maji. Expect water. Na si ati umekula chakula saa hii 30 minutes ama 10 minutes ijaisha unachukua nini? Maji. That is wrong. Na hii yote inasababisha maana tuna harden. Niturekera nda itũ pressure. Ha? Tunaiweka pressure mingi ya kwamba hata haija digest zile na unaongezea zingine. Hapo tumeshika. Kwa hivyo hiyo inatuletea madhara ya magonjwa. Hiyo ingine ni combination of food and liquid. Ya kwamba unapata unakula ugali, uko na maziwa, wengine wanakaa nini?
Kama
Iriana ke na gakima. Zamani tulikuwa tunaibodaboda tu hivi. Unasema hiyo huwezi acha. Maziwa na ugali. Wengine unapata hata before amalize chakula ashaeka maji tena ndani. Koguo kũrĩa irio na kĩndũ liquid kĩ hakuhĩ ndũbataire gwĩka atĩa? Kũrĩa. Niulize kwa nini?
kwa nini?
Kwa nini? Maana tumbo yako lazima idigest ama iselect, ianze kuselect. Unaipea time ya kufanya nini? Ya kuselect. Inatoa maji kando, kwanza ina digest maji. Alafu tena inakuja kwa nini? Kwa chakula. Ona ume uthie ume okorwo guthiaga haria, kama ulikuwa unaenda pale umechoka, maana tumbo yako iko na kazi ndani yake. Ulieka chakula, ukaeka maji, ukaeka supu mingi kwa chakula. Wanasema Agĩkũyũ nĩ gathubu. Dad, ukiruga gatowero haria ũguo ga gĩtheri, hapo kakitoweo kakitheri, uweke kasupu.
Mimi ndio sasa.
Hiyo ni mistake. Kwa maana tumbo kwanza itaanza separation. Unaona tunaipea hard time, tunaiharden kabisa. Na tunataka, maana tumbo imekaribiana na mawazo, the brain. The brain ndo inaambia tumbo ya kwamba toanisha hiyo nini? Hiyo maji. Ya kwamba ukikula brain ndo inaambia garlic juice we mwaga ili hiyo chakula ifanye nini? Iwe digested. Na saa hiyo umekaa hapa ati sasa unasikiza neno. Brain iko na kazi inafanya kwa tumbo, alafu sasa neno kuna yenye inaingia na inaingia wapi? Kwa akili, si ndio? Hakuna kitu utashika. Nikio tukitoka unaambiwa mlisoma nini? He, tuthomete maundu maingĩ mũno. Tumesoma mambo mingi nini? Mingi sana. Mingi sana kabisa. Lakini shida si yeye. Shida ni venye anafanya nini? Ukiangalia mtu kama huyo kuna chenye ana mix, kuna venye hakuendi vizuri ndani ya mwili yake. Maana tumbo iko na kazi, fikra ziko na kazi, hata hakuna kitu anaweza shikanisha. Hata maybe niambie mama kuwa anakula, kuna kitu nilikuwa namwambia, alafu nimkumbushe nilikuwa nimekuambia nini, hawezi kumbuka. Unaona, maana fikra zinafanya kazi. Na vile vile lazima atumie hizo fikra kuweza kukumbuka. Kwa hivyo hali ya kufanya nini? Kukula chakula zikuwa combined with the liquid, hiyo tuache. Kama ni maji, kunywa before meal. Mama waigua we munyotu ukiria, achana na hiyo maji kabisa, si ndio?
Mm.
Anasemanga ya kwamba anasikia kiu wakati anakula. Na anasema nipatilishieni maji pale. Analetewa maji, anaanza kukula na kukunywa. Hiyo ni vibaya. Okay, tumeshika hapo.
Hiyo ingine ni kukula ukiwa umekasirika. Kukula ukiwa umekasirika, ya kwamba umetoka huko na vitu zako na sarakasi zako huko umekosewa, saa hiyo hata chakula imewekwa, hata ladha hiyo chakula huwezi pata. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba tukikula tunakula tukimshukuru Mungu, tukua with that rejoicing heart, ya kwamba ni Mungu amefanya nipate hizi chakula. Unafurahia tu, moyo yako inakuwa na furaha, ili hadi hicho chakula kinapoteremka kinafaa kufanya kazi ambayo inastahili, ama hali ya kuprocess na kudigest na inaenda vizuri. Maana hizi fikra ndizo zina direct tumbo yako ya kwamba ufanye nini, udigest hizo chakula. Lakini sasa fikira zako zimejawa na mambo mingi. Ukipata chakula ishio na hiyo shughuli bwana yetu yote sijui zimepikwa aje, hazina chumvi, hazina nini, lakini ni juu uko na makasiriko yako. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba kukula kula ukuwa umefanya nini? Umefurahi. Eat with a reason, kula kwa sababu, ukimshukuru Mungu. Wengine hata huwa hawakumbuki. Chakula imewekelewa hapo, yeye tu anagonga tu akisonga akiendala tu, hajaombea zile chakula. Hivyo basi hata ile makasiriko bado ama kainzi kakuje kunitafia hapo, he, acha tu, amekasirika yake yote. Kwa hivyo tukule tukuwe na rejoicing heart, tusikule tukuwe tumekasirika. Amen.
Amen.
Tunashika. Okay. Hizo ni dalili, hizo ni mambo ambayo ni wrong habit of eating. Kukula venye hakustahili. Na tukikula hivi venye hakustahili, mwisho wake ni nini?
Ugonjwa.
Si ni magonjwa. Tushafungua madirisha na milango ya magonjwa. Hiyo ingine hapo ni twanyita, si ndio? Mlapo ama mkunywapo, mfanye mambo yote kwa utukufu wa Mungu. Je, unajiuliza ya kwamba niko na haya makasiriko yote na niko katika kukula, ninamfurahisha Mungu? Je, chakula chako kimewekwa mezani, unaangalia tu, hii Mungu amesema nikule, hii nisikule, hivyo. Unauliza hivi vyote ninafanya ama chenye nakula, ninakula kwa utukufu wa Mungu? Amen.
Amen.
Kwa hivyo hiyo ni swali mtu ajiulize, ili tuweze kufunga milango ya nini? Ya magonjwa, ya kwamba magonjwa haitakuwa ndani yetu. Haya, twende to the next level. Mambo ya nasiandiki, lakini si mnasikia. Bado sijasoma fungu. Okay, mambo hiyo ingine ambayo tunafungua milango ya magonjwa ni sin, kukuwa na dhambi. Tusome kitabu cha John 5 verses 14. Yohana 5 sura yake ni ya 14, twende hadi 15.
Yohana 5:11
14.
14. Yohana 5:14
Aha.
inasema, baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi.
Amen. Tusimame hapo kwanza. Ati alimwambia nini?
Akamwambia, angalia, umekuwa mzima,
Umekuwa mzima. Aha.
usitende dhambi tena.
Usitende dhambi tena. Sin no more. Ya kwamba huu ni mtu mgani? Nani anaongelelewa hapa?
Yule mlemavu aliyekuwa karibu na kisima cha Bethesda.
Amen. Kwa hivyo
Bethesda. Katika kisima cha Bethesda.
Amen. Kwa hivyo aliambiwa kwamba angalia, umekuwa nini? Umekuwa mzima. Wakati alikuwa amekaa pale ni ya kwamba hakuwa na, tuko pamoja, hakuwa na afya, yani alikuwa hakuwa na afya, hakuwa mzima. Hivyo basi Yesu akamwambia, angalia, umekuwa nini? Umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Kwa hivyo ina uwezekano ya kwamba tunapotenda dhambi, tunapoasi sheria za Mungu, Ni ya kwamba tunaweza jipatia nini?
Magonjwa.
Magonjwa. Kwa hivyo dhambi iko na njia kubwa ambayo inaweza tupelekea tupate nini?
Magonjwa.
Magonjwa. Pia hii dhambi ni ya kwamba uko na your conscience inakwambia kuna pahali ulikosea na hautaki kutubu. Ni ya kwamba utakuwa tu unakumbuka tu, unakumbuka tu, hata fikra zako zitakuwa affected. Kwa hivyo katika hali ya kutenda dhambi ni ya kwamba inatuletea hali ya nini? Ya magonjwa. Ndio huu umetenda dhambi, lakini consequences, the solution to your sin ya kwamba niende miguuni pa nani? Pa Yesu, uweze kuomba nini? Msamaha. Dhambi ni mingi ambazo zinaweza tuletea magonjwa. Unapata wengine wameenda kuzini huko, ndio huyo amejipatia ugonjwa. Mwingine amefanya vyenye hakustahili, anapata nini? Magonjwa. Kwa hivyo katika hali ya dhambi, mahali popote ulipo, unajiuliza, je, ninafanya kwa utukufu wa Mungu? Amen.
Amen.
Na suluhisho iko, kwa maana Yesu Kristo anazidi kufanya nini? Anazidi kutuombea. Hivyo basi ukinyenyekea na utubu dhambi zako, ya kwamba Mungu ataweza kufanya nini? Kukusamehe. Ingawaje consequences, result lazima utapitia. Amen.
Amen.
Ningependa kuingia ndani, lakini Mungu tu atatusaidia. Maana nilijipata, ama acha nitumie mimi, ingawaje sio mimi. Dhambi. Kuna msichana fulani hapo kwa hizo mapolytechnic huko. Maana ako salonist, yani lazima afanye kila kitu huko. Anajipodoa, anajipaka manini, kila kitu. Lakini yenye ilimuaffect ni kuweka chemical kwa nywele na kwenda kukaa kwa ile kikitu kimchome kabisa. Unaona, hata mawazo yake ikaanza kuwa kama mwenye hata hajielewi. Kwa hivyo dhambi ni mingi. Kama ni kukaa venye Mungu amesema tukae hivyo, kuapply vitu zingine ndani yetu ni ya kwamba zitatuletea maugonjwa. Mwingine unapata anashuka mtoto nywele akiwa mchanga, akiwa mdogo kabisa. Huyo mtoto analia, lakini ananyamazishwa tu na kaswiti, lakini hujui ya kwamba baada ya hapo kuna chenye una affect katika mawazo yake. Kwa hivyo dhambi ni mingi ambazo zitatuletea nini? Maugonjwa. Mwingine hapo alishuka manywele hizi marasta na whatever, akaanza kutoka manini tuzundo uto tupimples twingi, akatoka twingi kabisa hapa pote, akaenda hosi, akaambiwa kwanza kata hizi manywele zako, na akapewa tu dawa ya kufanya nini, lakini hakuwa na raha. Alikuwa mwenye hata hawezi fanya chochote, maana kuna uchungu. Lakini uchungu huo inatoka wapi? Katika dhambi. Si kushuka ni dhambi ama si dhambi?
Dhambi.
Si dhambi.
Ni dhambi.
Tumeambiwa kwamba okay, ni sawa. Siku nataka kuingia huko, ile hali nimeingia, lakini Mungu atatusaidia jinsi wana matengenezo, tunajiita wana matengenezo, Christ forward, venye tunafaa kufanya nini? Kukaa. Hiyo ingine ni unhygiene. Ukorwo utari ki? Utari mutheru. Inaleta nini? Dhambi. Tusome wana wa Israeli wakuwa kwa desert walikuwa wanafanya nini? Kidogo tu nione kama ni Numbers. Tusome Deuteronomy, kumbukumbu la Torati 23 verses 13. Deuteronomy 23 verses 13. Tusomewe.
Na 3 Kumbukumbu la Torati inasema, nawe uwe na jembe dogo katika silaha zako, napo uotamapo nje uchimbe kwa lile jembe na kugeuka na kukifunika kikutokacho. Kwa kuwa Bwana Mungu wako yuatembea katika kituo akuokoe na kukutolea adui zako mbele yako. Kwa hiyo na kiwe kitakatifu kituo chako, asije akaona kitu kwako kisichokuwa safi, akageuka na kukuacha.
Amen. Kwa hivyo Wanaisraeli waliagizwa wawe na kajembe kadogo katika nini? Katika silaha zao, ya kwamba wawe na kajembe. Na haka kajembe tumeambiwa nikakufanyia nini? Napo uotamako nje uchimbe kwa lile jembe, ya kwamba anapofanya nini?
Kwenda kujisaidia.
Aha, anachimba nako kajembe na kugeuka na kukifunikia kikutokacho. Kwa hivyo maana walikuwa ina wilderness, hakukuwa na hizo ama those technology hazikuweko, lakini solution ilikuweko ya kwamba katika silaha, katika vitu zenu za silaha muweko nako kanini kajembe kadogo, ili unapoenda nje kufanya nini, kujisaidia, unachimba tu, alafu tena ukimaliza unageuka unafunika. Kwa nini? Kwa nini hapo 14? Kwa kuwa Bwana Mungu wako yu atembea katika kituo akuokoe na akutolee adui zako mbele yako. Kwa hiyo na ikiwa kitakatifu kituo chako, asije akaona kitu kwako kisichokuwa safi akageuka na kukuacha. Kwa hivyo kama malaika wa Mungu, maana walikuwa wanakuja kuwazunguka na kuwaangalia, wangepata kitu ambacho si kisafi ndani yao, ni ya kwamba anageuka.
Unageuka.
Hivyo basi pia sisi tuko na lesson hapo ya kwamba unakuta manyumba zetu it is disorganized, ya kwamba hata unashindwa, ndio ulikuwa umetoka, lakini unashindwa huyu mgeni ameniambia anakuja kunitembelea, lakini sasa unaanza kufanya hesabu. Kwangu kikombe kiko kwa mlango, sijui nguo za mtoto ziko wapi hapo hivyo. Kwa hivyo katika hali ya usafi tunaambiwa tuwe na nini? Na usafi. Tunaona hata wana wa Israeli walikuwa wanapewa maagizo ya kuweka nini? Usafi ndani yao. Maana kama hiyo kitu ingekuwa inatapakaa kote. Sasa unapiga hiyo picha na venye ni wengi, ni ya kwamba ugonjwa ingekuwa ni inafanya nini?
Ipo.
Inachipuka tu, inawapata. Lakini Mungu aliwapa maagizo. Hivyo basi katika manyumba yetu, katika miili yetu na katika kila kitu chetu, lazima tuweze kuwa nini? Wasafi. Sisi Mungu ametubariki tukapata choo hapo hivyo. Lakini unapata ingine hata haieleweki. I'm sorry to say so. Lakini tunastahili kuweza kufanya nini? Hata kama haina venye iko, iwe safi, ni mzuri, ya kwamba hata ile magonjwa iko haiwezi fanya nini? Haiwezi kuja kwako. Kama ni nguo wengine, kama ni watoto nini, hawa mama wako na watoto, nguo imewalemea kabisa kufua. Mama, na ithuĩ tiguo ndũkoraga ingĩ mahana ũguo. Mai ona kaba cingĩkĩigirwo nyũmba citikarindwo kĩ maĩ-inĩ. Wengine wana soak kwa maji. Manguo mingi zimesokiwa hapo, zinakaa hapo like one week hazijaifuliwa. Hata mwenyewe kwenda kuzitoa pale, ile harufu inakugonga tu na hujui hiyo ni madhara umeingisha ndani yako. Amen. Kwa hivyo usafi inastahili na ni kwa njia kubwa sana.
Amen.
Nilisema ni magumu, lakini ili pia neno la Mungu liweze kukaa ndani ya mawazo yetu, lazima tuweze kuweka haya mambo. Amen.
Amen.
Usafi inaleta, kutokuwa msafi inaleta nini?
Magonjwa.
Magonjwa. Kutokuwa msafi inaleta magonjwa. Hiyo ingine ni lack of peace. Na Yesu Kristo alisema nimewaachia nini? Amani. Hatuna peace. Wewe tu ukikaa tu chini unawaza tu, Peace na Kiswahili ni amani. Hakuna wakati unaweza sema ati niko na amani. Mara huo ni mtoto fulani anakusumbua, mara sina pesa za kufanya hivi na hivi. Anasema Yesu anasema ya kwamba njooni kwangu nyinyi nyote ambao mmelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hivyo mambo haya yote tunasoma iko na solution. Kwa hivyo tuache kujihade na mambo mingi ya kwamba hata hatuna amani ndani yetu. Mengine aachilia Mungu afanye nini? Atawale. Kwa maana tukijiekea mingi ni ya kwamba mawazo yetu hayana amani, mwili wako hauna amani, umechoka kabisa na maisha. Lakini Mungu yuko ili aweze kukufanyia nini? Kukupa amani. Maana najua usipokuwa na amani utapata magonjwa, na pia kazi yangu hautanifanyia, si ndio? Kwa hivyo we have to look for peace. Lazima tutafute amani mahali inafanya nini? Inapatikana. Tusome John 14:27. John 14:27.
Yohana 14:27 inasema, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na uoga.
Amen. Kwa hivyo tunaona tuko na solution. Maana anasema ya kwamba amani na waachieni, amani alitupa. Hiyo basi kwa nini moyo wangu shida na mahangaiko? Kwa hivyo mambo yote tunafaa kuachia nani? Kuachia Mungu. Ni watoto wanakusumbua, we omba na uambie Mungu nipe amani. Maana nisipokuwa na amani, moyo wangu utakuwa na uoga, nitakuwa ninafadhaika, yaani sina raha, sitosheki. Na mwisho ya hayo unaenda to depression. Unaanza kugojeka tu pole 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 pole, lakini solution ulikuwa nayo lakini hauitaki. Hivyo basi Yesu alisema ya kwamba amani inafanya nini?
No.
Nawaachia. Mlango mwingine ambao tunaruhusu magonjwa yaingie ni ya kwamba no rest. Hakuna kufanya nini? Kupumzika. No rest. Kuna kupumzisha mwili, na pia unapopumzika mwili pia akili zako let them to be in a rest, ya kwamba ziweze kufanya nini? Kupumzika. Ni ya kwamba wengine kazi zao zimewafunga kabisa. Niko na ng'ombe, niko na shamba, niko na nini, kila kitu nataka kufanya at one time. Lazima mwili wako upumzishe. Amen.
Amen.
Na tena ukipumzika usiwe sasa mwingine ati ni laziness, yeye hata hawezi fanya chochote. Anaambiwa fanya hivi lakini hawezi. Ni kufanya kila kitu na kiasi. Kama ni kulima, lima kiasi tu. Usilime kutoka 6 up to 6 ingine. Ati ya kwamba unataka kumaliza hapa hivi, hivi pa kuondokea. Lazima uwe na rest. Upumzishe mwili wako, maana usipopumzika ni ya kwamba si hata mgongo itaanza kuuma. Unapata ya kwamba hata mawazo yako hata haufikirii chochote sasa. Maana hukupumzisha nini? Hukupumzisha mwili wako. Umefanya mambo kwa haraka haraka, hata damu ina flow kwa haraka, haiendi nini. You have to rest. Hata kama mambo iko aje dad, lazima upumzike. Kama ni ng'ombe zinakusumbua wewe ziambieni kwanza, endeni huko, mwende mkakule huko, acha mimi nifanye nini? Nipumzike. Amen.
Amen.
Lakini sasa Wakikuyu ukiwaambia ni kupumzika, hey, inakuwa ni shida na taabu. Hale hale ile kio no lele mahau. Nani ataenda kulima pale? Acha tu niji squeeze kabisa. Unapata hata mwingine hawezi inuka kwa kiti lakini anataka kwenda kulima pale. Lazima tuweze kufanya nini? Kupumzisha mwili. Wengine wanasema shamba imejawa na magugu. Kama mwingine hapo, mama mwingine huko nilikuwa Gilgil. Analima, analima. Sasa hata ninamuuliza, hivi vyote unafanya ni kwa utukufu wa Mungu? Wewe ndio tu unatufunza tuweze kuwa na kiasi. Si hata kuna kiasi kwa kulima. Ili hata wakati umepumzika unaanza kurecall na Mungu Pahali fulani amenivusha. Nilikuwa nijikata na panga lakini sikufanya nini? Yaani unaanza kumsifu Mungu kwa pahali ambapo amefanya nini? Amekutoa. Amen.
Amen.
Hata ukiwa umekaa chini ni ya kwamba unaanza kurecall Sabbath tulisoma nini? Inaanza kukujia. Lakini wengine acha tu niwaambie, maana ni kweli, maana hata mimi nimejipata hapo. Wenye ulitoka Sabbath, hivyo ndivyo utachukua kile kitabu mahali uliandika ama ile Biblia ndivyo utasoma tena. Maana shughuli zimekushika Mama Joshua. Hupumziki, hauna hiyo masaa. Na kupumzika ni saa 3 za usiku ama kutoka saa 1 hapo. Saa hiyo ni kile ihare ya kile mukuria. Saa 3 ndio hiyo sasa ni kulala. Sasa unaona hatupumzishi mwili yetu. Hiyo ni mambo ingine ambayo inaweza tuletea nini? Magonjwa. Hadi hapo nani yako na swali ama nani ataongeza? Nikikumbuka kuna pahali nilisahau that wrong habit of eating. Kukula masaa ya usiku sana, at the late, late hours.
Hours.
Maana unakuta, maana ulikuwa na hizi mashughuli mingi, hata kuprepare chakula chako una prepare kwa usiku. Saa 2, saa 3 chakula, saa 1, saa 2 chakula haijaiva, mnaanza kukula saa 3. Na saa hiyo unajua chenye wanakula ama chenye tunakula, tunakula ugali kubwa. Ha? Na matharu na spinach na kila kitu na kila kitu ndio sasa tunakula. Ama mwingine unapata anakula githeri na ile ni sahani kubwa hivi. Ujue ya kwamba unapoenda kulala unafaa kurelax. Yaani mwili yako kutoka saa 3 hadi saa 6 mwili yako sasa imerelax kabisa kwa kitanda. Hivyo basi kama ulikula githeri saa 3 ukienda kulala, mwili yako imepumzika kweli?
Mm.
Kuna kazi ingine inaendelea huko. Akili zinaambiwa wewe acha kulala, kuna kazi unafaa ufanye nini? Umalize. Sasa tunapata ya kwamba hata kupata hiyo usingizi hauwezi pata. Na mwingine anasema umuthi ndinakoma. Leo sijapata usingizi, sijalala. Lakini ukimuuliza jana usiku jioni ulikula nini? Hey, nilikula githeri. Na vitu zingine huko na mandizi na kila kitu. Unajua sasa shida inakujia hapo. Ha? Na saa hiyo amekula hivyo tena mawazo kuna venye anafikiria. Anasumbuka kabisa. Huyo mtu atapata usingizi kweli? Hawezi. Maana kutoka saa 3 hadi saa 6 mwili yako inapumzika. Kutoka saa 6 hadi saa 9 ni ya kwamba your cells they start dividing. Kuria guothe urutire wĩra mamu. Nĩ hĩndĩ ciĩga ciaku ciranjia rĩu gwĩka atĩa? Ku repair. It repair itself. Cikanjia rĩu gwĩthondeka. Sasa niambie, amelala saa 6 yote, saa 3, saa 4 hadi saa 6 yote hajapata usingizi. Sasa ka usingizi kanakuja saa 6, saa 7 hadi saa 9 huko sasa. Sasa ni mwili itapumzika ama ni cells zitaanza kurepair? Si unaona umepitwa na chance ya yenye ungechukua kwa saa 3 na saa 6, ndio sasa unapokea kwa nini? Kwa saa 6 na saa 9 saa ndio unapumzika. Saa 10 hadi saa 11 hapo pahali mnaamka ni ya kwamba hata cells ndizo zilikuwa zinaanza kufanya nini? Kurepair. Sasa unaamka ukiwa umechoka. Unashindwa sasa, na nilikuwa nimelala, kuchoka tena imekujia wapi? Lakini ni kwa maana kuna stage ambazo uliruka za mwili wako. Amen.
Amen.
Kwa hivyo lazima hii mambo yote tuitilie maanani. Kama ni kulala, lala saa 3. Ili hii chance upe mwili yako chance ya kupumzika, mwili wako chance ya cell kurepair themselves, na tena upe Mungu kukamilisha hali ya kufanya nini? Ya kuumba upya mwili wako tena. Amen.
Amen.
Okay, wengine acha tu niseme maana it's a lesson na ni hali ya afya. Wengine hawezi lala kama hajaona Ithaga Riene. Ama Central Cinema fulani hawezi lala na itamalizika saa 5, hawezi lala.
Uliza hizo zina benefit nini? Zitakupea faida gani? Hakuna. Hata ukipata akiwa kwa shamba araririkana ati warigia arekire ati ucio ageka ati fulani alikuwa amefanyiwa hivi, kesho atafanyiwa aje. Hata unapata huyo mtu hana amani, anauliza hiyo kipindi itafika saa ngapi? Hivyo basi sisi tukua wa Christ like. Mimi I used to tell myself, ama najiambiaga I'm a Christ like follower of Christ, Christ like. Kama ni Yesu angeshuka saa hii sasa, anaweza kushirikiana nami katika jambo fulani nalitenda. Tunajiita wana matengenezo, lakini hata matengenezo yenye tuko nayo haileti faida. Kwa hivyo lazima tujipe kiasi ili ujue mimi kufanya hivi nitafanya hadi hapa. Ujipe limit ya kwamba mimi siwezi enda beyond this, siwezi enda mbali na haya. Amen.
Amen.
Okay, hapo tumemaliza. Sasa nilikuwa nauliza nani hapo na nyongeza kuhusu jinsi magonjwa tunayakaribisha ndani ya nyumba yetu, ama nani ako na swali?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwa fundisho njema. Hii ni ushuhuda ya jana na labda wiki ambayo imepita. Jana tulikuwa na Wilson, tulienda kutembelea mama fulani yako hapa wakati wa mission, wakati tulikuwa tunafanya mahubiri, kuna mama tulimpata siku, nadhani siku ya pili ya mwisho. Tumuombee sana kwa sababu pia nadhani kwamba Mungu anamuandaa ili aweze kushika ukweli na kuusimamia. Huyu mama amesumbuka sana na miguu na mwili wake wote. Angetoka kwa boma yake, alikuwa tu anatoka tu anafika kwa nyumba hapo tu, kazi za nyumba pekee ndizo angefanya. Na baada ya kwenda tukampata, nilimueleza mambo na afya, na jambo ambalo linanishtua ni kwamba kuna uwezekano tukose mbinguni, lakini watu wale ambao wanahubiriwa waingie kanisani wapate. Kwa sababu nilimueleza mambo mengi sana, hatukuli hiki, hiki ni kibaya, hiki ni kibaya, lakini sana sana nilisisitiza kwa nyama na sukari na masaa ya kukula. Kwa hivyo alipoacha, ni dawa kidogo tu nilimpelekea castor oil na cayenne kufanya masaji ya miguu, nikamueleza. Na wiki kama tatu zimepita, kama si mwezi, nikampelekea dawa ya kuosha damu. Ilikuwa tu ya kuosha tumbo na kuosha damu, detox. Hiyo dawa nilimpelekea ni kali, na watu wengi wakipewa hapa sijui ni wangapi watapata wamalize. Lakini vile nilimpelekea alikunywa yote na akabadilisha wakati wa kukula. Hata jana tunafika saa 12 karibu na nusu, nimwambia lakini najua hujakula. Akaniambia nilikula. Nikamwambia kwani ulikula saa ngapi? Akaniambia alikula kabla ya saa 11. Na hiyo imekuwa mtindo wake. Lakini imagine kwamba anatoa ushuhuda kwamba saizi anatoka hapo anaenda Gitegi, anatoka hapo anaenda shambani na amebadilika kabisa. Kwa hivyo hizi vitu ambavyo tunafunzwa kama sukari kabisa aliachana na masaa ya kukula ikifika, mimi nilikuwa namwambia ikifika saa 12 imefika, hajakula aache na chakula. Na hivyo ndivyo hufanya. Huyo mama hata vile nilienda kwake jana, tumekuwa tukiongea na simu imekuwa busy, sijakuwa nikiweza kumtembelea, lakini nilisikia moyo wangu hata ukiwa na morali sana, mpaka hata dawa zingine ambazo anafaa zitumie, kama nitakuwa na pesa nitamnunulia tu nimpelekee. Kwa hivyo kuna jumbe ambazo tunaambiwa na tunachukulia mchezo, lakini tujue kwa hakika shinda ambazo tuko nazo, hakuna shinda hata moja ambayo Mungu anatupea, ni sisi tumejitafutia. Sabato iliyopita kuna mahali tulienda kutembea na mzee na nikakunywa chai iko na sukari. Mimi situmii sukari na nikikunywa sijihisi vizuri, sio kwamba uniadhiri, lakini sijui. Lakini Jumapili niliumwa na kichwa kutoka saa 6 mpaka usiku, na hata mandi ikaniumauma. Nikijaribu kuangalia kwa chanzo zote, hata vile ambavyo umeanza kufunza ndio nakumbuka, hiyo ndio siku nilikunywa maziwa na sukari. Unajua tulienda ni wageni na imeniadhiri, by the way, ilinisumbua sana. Sasa kuna vitu ambavyo wewe labda utaona kama ndio ugonjwa kwa sababu umezizoea kwa mwili, lakini ikiwa tunaweza tukatii Mungu vile ambavyo anasema kwa Biblia na roho nabii, magonjwa yatatuambia bye bye. Kwa sababu sasa kama huyo mama mimi naona ni ushuhuda, na ametumia pesa mingi sana hospitali na hajai improve, Lakini saizi anaona nani. Kwa hivyo ninaamini kwamba hata tunapopanga kwamba hata tuende tumueleze mambo na undani kuhusu alama ya mnyama, kuhusu Sabato, huyo mama atakuwa tayari sana kupokea huo ujumbe.
Nakuelewa.
Kwa hivyo unachokifunza ni cha kweli, na isipokuwa kwamba unajua Waisraeli, labda tutasoma hiyo somo kwamba Yesu aliambia wana wa Israeli kulikuwa na wanawake wengi sana wajane siku za Eliya. Hata hivyo Eliya hakupata mahali pa kukaa kwa wanawake wajane wa Israeli. Alienda mpaka nchi ya inaitwa nchi ya not really, inaitwa nchi ya saa, acha nikipata jina nitasema. Hapana, nchi ambayo Jezebel alikuwa ametoka. Alienda nchi hiyo ndio ambapo alipata mtu wa kumnia. Yesu anawaambia tena kulikuwa na watu wengi sana wa ukoma katika siku za nabii Elisha. Lakini Naaman mwenye anatoka nchi ya nje ndiye alikuja kuponywa na akapona. Sio kwamba nabii hawezi akaponya, lakini kwa sababu watu wamezoea hizo njumbe mpaka sasa wanaona ni kama hizi vitu tunajua, hawachukui kama ni kitu cha muhimu. Wataendelea kuteseka ili hali watu ambao ni watu hawajui Mungu wakisikia hizo sifa wakuje wanafaidika. Kwa hivyo nadhani ni fundisho ambalo linafaa tulishike kwa umuhimu sana. Barikiwa.
Amen. Kuna mwingine maana nikutamatisha. Swali.
Hiyo kazi ya kukula mapema saa ingine inaweza lemea watu kama sisi wanafanya kazi. Unatoka kazi saa 11, kitambo ufike kwa nyumba maybe ni 6. Kitambo uanze kupika saa 1 tayari umepika. Kitambo umalize.
Shida ya kwetu ni ya kwamba tunajipa visababu. Visababu tu.
Hiyo ni sababu hiyo ndio tunafanya
Ni ukweli, ni ukweli. Lakini kwa maana tuna ahadi na tuna chenye tunatumaini baada ya kufanya hivi kitatendeka hivi. Hivyo basi unaambia Mungu, kama ni hii kazi inanishika, si unipe kazi ingine ambayo itanisaidia kufanya nini? Kutimiza sheria zako. Ama basi unajipanga, unapika kwako, unajua hizi ni za asubuhi, unakula vizuri sana, unabeba nini? Tumaji na tumatunda before meal ingine. Kama unatokea kazi si kama nini, wewe kwanza kaa chini, ukae tu huko, kama ni kwa ofisi huko ama wapi, uambie mimi sasa nikukula nakula, lakini nakula sapa. No. Na tena usiwe unakula chakula baridi ama moto sana. Lazima tujipange. Maana pia sisi tusipokuwa na, without a human power, divine power ikiwa peke yake haitatimiza the salvation. Kwa hivyo lazima pia nasi tujikakamue, tushikane na mbingu, nayo mbingu ikuwa zaidi inatupa nguvu ili tuweze kutekeleza mambo fulani. Kwa hivyo ni hali tu ya kujinyima, self sacrifice. Unajinyima tu. Kama unaambia Mungu umesema niwe nakula hii masaa ama hii masaa ndio inafaa, hivyo basi niwezeshe na nimeamua nitakuwa ninakula hivyo. Shida yetu ni ya kwamba ni visababu tu. Mungu unaambia Mungu si unaelewa. Tulichukulia Mungu sasa hata sijui kama ni nini. Unamwambia tu acha tu nifanye hivi kwa sababu unaelewa tu. Acha nifanye hivi juu ya hii na hii. Lakini you don't consider venye Mungu anataka. Anakujalia uwe na afya njema. Kwa hivyo ni sisi tunatoa tu nini?
Enyewe kwa hiyo hoja ni kweli kwamba ni changamoto, lakini nawaza kwamba Mama Mosu unaweza ukajaribu, ama kwa wengine kama sisi ambao pia tunakuwa na programs ziko nini, kupika jioni ambao umetoka kazi, chakula ambacho unaweza ukakikula mara mbili. Unapika chakula ambacho unaweza ukakula mara mbili kiasi kwamba asubuhi ni kuchemsha ama ni kukaanga, jioni ni kuchemsha vizuri. Inaweza ikasaidia.
Kabisa.
Kwa sababu mtu akiwa na kitu iko very serious na very urgent, lazima utatafuta mbinu utakavyofanya. Ya hata mimi mara nyingine napata nimekuwa busy hata nguo sijafua, lakini wakati na realize sabato iko karibu ama ziko karibu nitafua hata usiku, niziache zianike, nipate kufanya nini. Kwa hivyo nadhani tu tukiomba Mungu na kwamba tujinyime, tujipange, lazima tutaweza kunini. Ni changamoto, ni changamoto, lakini naelewa Mungu hawezi akaelewa excuse kama hiyo.
Na magonjwa hataelewa excuse kama hiyo. Kwa hivyo ni Mungu tu ndiye atatusaidia, na pia sisi tuone vile ambavyo tunaweza tukafanya tukanjinini.
Tukafanya. Kwa hivyo ni kujipanga tu. Mimi maana ni mimi sasa niseme venye nafanyanga. Mimi chakula changu mimi hupika kingi jioni. Ile masaa sasa nakula 5 hapo hivyo napika kingi. Najua hii itaniwezesha sasa. Unaona hiyo nimepika 5. Lakini hiyo 5 nilikuwa na chenye nilikuwa nimebakisha. So si chenye nitakula. Kwa hivyo ninapika 5 hiyo, na before nipike nilikuwa nimekula hiyo 5. Najua hii ni ya kesho morning na ya jioni 5. Nikikula hiyo sasa si ninapika ingine ya kesho. Hivyo ndivyo mimi nilikuwa nafanya. Sasa ni hivyo. Kuna mwingine ako na swali? Ingine changamoto yenye tuko nayo ni kukunywa maji ambayo inafaa. Tunafaa kukunywa maji kiasi ngapi? I think it's 1 liter and a half.
Hmm?
Eight glasses.
Uzito wako divided by 8.
You divide by 8.
Mm. Kwa hivyo utapata average like 2.5.
Sasa
Mm. Kwa watu wengi, lakini uzito divided by 8.
Wengine hawezi hata fikisha huko.
Kuna itakuwa chini kidogo.
Lakini usiende below 1 liter and a half. Usiende huko chini. Lakini wengine hata hajai kunywa, hata akikunywa asubuhi hizo vikombe mbili, hiyo imeisha hivyo. Kwa hivyo maji lazima tu watu wa kukunywa maji. Na si ati ni maji baridi kwenye umetoa tu huko umechota umekunywa tu. Acha chemsha hiyo maji alafu uiweke, kama utaweka ina thermos ni sawa, lakini ukikunywa iwe iko lukewarm, yani si moto na si baridi, iko hapo katikati. Hiyo ni maji. Mama, umesikia maji?
Maji mimi nakunywaga maji.
Maji ndio unakunywa maji mama, sikatai, lakini ile maji umekunywa ni yenye nilichota jana kwa mtungi, hiyo ndio unaniambia nikuwekee.
Nakunywa maji. Nakunywa.
Kwa hivyo maji tu watu wa kukunywa nini? Maji ambayo umechemsha. Mostly kwa unaona kama huku maji zingine zinawekwa dawa ili iwe safi, si maji ya mvua, si nini, unafaa kuichemsha to kill those germs. Tumeelewa hapo? Maji kwa watu wengi hata hawatakai kukunywa. Maji warm, mimi nikunywe warm? Hapana. Umenitesa. Ama mwingine aliniona nikiwa kwa gari ilikuwa tu warm. Unakunywa maji warm saa hii na unaona uko kwa gari na iko na joto hivi. Mimi nimezoea tu. Kaniambia mimi hiyo siwezi. Na umeweka kitu kingine ndani? Hapana. Maji tupu peke yake hivyo siwezi kunywa. Lakini sasa mimi nikajua mimi niko na umuhimu wenye ninapokea kwa hiyo maji. Kwa hivyo tuwe watu wa kukunywa nini? Wa kukunywa maji. Kuna swali lingine? Hiyo ingine God willing akitufikisha ama akitujalia tutaangalia kuhusu brain. Mawazo. Si brain ndo mawazo. Unajua the more tuna harden the stomach, the more pia tuna harden the brain. Uria tũraritũhĩria nda, na ũguo tũkũritũhĩria kĩ? Meciria. Kwa hivyo tutajua jinsi fikra zetu zimekuwa affected na jinsi ya kutibu hizo ama ya kuepuka mambo ambayo inafanya fikra zetu ziwe nini, mawazo yetu yawe nini affected, yawe yamekuwa affected, yameathirika.
Yameathirika.
Na kwa hayo nimeomba Mungu awabariki na wazidishie na awe pamoja nanyi, kwa sababu hii mambo ni makubwa na ni mazito. Wengine hele, hapana, hiyo it is extreme, hiyo siwezi, lakini it is not extreme. Ni venye Mungu anatujalia na anatupenda tuwe na afya njema, na ili neno letu liwe na Mungu liweze kukaa ndani ya mioyo yetu na fikira zetu.
Njema.
Amen. Tuweze kuomba. Baba wetu wa mbinguni.
Shukrani kwa maana umekuwa pamoja nasi, umetufunza, umeongea nasi kwa ajili ya afya. Maana unasema tulapo ama tunapokunywa tuyafanye yote kwa utukufu wako. Baba yetu tusaidie, maana tumepungukiwa na mambo mengi, na bila kuwa na afya njema ni ya kwamba pia neno lako haliwezi pata mahali ndani ya fikra zetu na mioyo yetu, kwa maana tumeadhirika, tuko na magonjwa mengi ndani yetu, ilhali haya yote Baba yako na solution. Tunaomba ya kwamba utusaidie ili tuweze kukaa jinsi upendavyo, maana unatuombea na unasema ya kwamba umetupa amani, amani ya mwili, amani ya kiroho, ili Baba wetu wa mbinguni kwa yote tutakuwa tukiyatenda tuweze kutenda kwa utukufu wako, na ili zaidi ya yote ni ya kwamba majina yetu yazidi kuhifadhiwa kitabuni cha uhai, na ili tuweze pia kuwa tayari kwa ajili ya ufalme wa Yesu Kristo utakaorudi. Ombi yetu ni ya kwamba utuwezeshe nasi tuweze kujinyima, ili Mungu wetu wa mbinguni yote aweze kuwa ya manufaa ndani yetu. Naomba ya kwamba uzidi kuwa pamoja nasi leo na hata milele. Ni katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini.
Amen.